Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ya Machi tarehe 14 mwaka 2020, na kukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Na basi leo tunaanza kufungua dimba na gazeti la Risasi. Risasi hapa gazeti la udaku ili kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Mondi atembea na milioni 400 mwilini. Okay. Kaeni chonjo, wizi kutumia mahausigero watikisa, mmoja anaswa akidaiwa kutuma fedha kwa Sangoma. Okay, na tugeuze nyuma gazeti ya Risasi na linatujuza kwamba mchungaji aibuka na tatu, ni yule mwenye utajiri mkubwa, hahusishwa na imani za Freemason. Okay, hapa inatujuza kwamba Baby Mada amwanika mchumba wake. Okay, na hapo ni Rini achomoa ndoa ya siri. Okay, naam, twende gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kwa sasa mbele tujuza kwamba nyota Yanga wamshangaza email, mechi hizi Kagere Ruiz milioni 85 mezani. Okay, Espen ajibu Kichuya kuna tatizo. Na Morrison, niliomba dakika 45 tu niimalize Simba Sport Club. Na tugeuza nyuma gazeti la Mwana Spoti upande wa michezo na burudani tujuza kwamba ligi kuu England yahairishwa, Arteta Odoi wapata corona. Okay, naam. Twende katika Nipashe kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba mmiliki wa mabasi ya J4 Express ahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Aha, Magufuli sasa aivalia njuga virus ya corona, tahadhari elimu itolewe kila kona, nchi jirani Kenya, Kongo zatikiswa. Na taifa utapata katika kurasa wa pili. Vigogo Chadema mbaroni, Mbowe akitoka gerezani. Aha, okay. Tugeuze nyuma gazeti ya Nipashe upande wa michezo tujuza kwamba Msuva aria na corona Morocco. Okay, Yanga wamzingua email aitaja Simba, awashtukia wachezaji na Mungo ya koreza mtoto moto yaionya huku ikieleza imewasoma. Aha, twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kurasa za mbele tujuza kwamba tishio la corona razidi, JPM awataka wananchi kuchukua tahadhari kuhakikisha virus hivyo haviingii nchini. Kenya yathibitisha mgonjwa wa kwanza, DRC Congo yapata wa pili, Trump agoma kupima. Okay, taifa hiyo utapata katika ukurasa wa tatu. Chadema watumia faini ya Msigwa kumtoa Heche. Aha, okay. Tugeuza nyuma katika Mtanzania upande wa michezo inatujuza kwamba virusi vya corona vilivyoiathiri riadha judo Tanzania. Okay, email Namungo watusamehe Jumapili. Okay, Stars yaanza kuipigia hesabu Tunisia. Okay, twende katika la habari leo. Gwiji la habari Tanzania kwa sasa mbele hapa inatujuza kwamba mkataba wa kina Lugora wavunjwa rasmi. Okay, JPM aonya kuhusu corona. Habari picha yapo. JWTZ yaagizwa kuwekeza teknolojia viwandani. Barabara ya Pangani, uwanja wa ndege Msalato sasa safi. Okay, napendeza. Twende katika habari leo upande wa michezo inatujuza kwamba Sven aendelea kukiona kikosi. Sven aendelea kukiona kikosi. Shimes tutaifunga Uganda. Okay, virusi vya corona vyasimamisha kufuzu AFCON. Okay, email aipigia hesabu na Mungo. Twende katika Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele hapa inatujuza kwamba serikali yavunja mkataba uliowangoa Rugora na Andengenye. Na JPM ataja maneno 10 udhibiti wa corona. Naam, habari picha yapo. Ujerumani waisifu Tanzania kwa kulinda amani. Naam, twende katika Uhuru. Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo unatujuza kwamba Tanzania Uganda hapatoshi leo. Simba yaiponza Yanga. Okay, na odha KMC atoa siri matokeo mechi hiyo iliyochezwa uwanja wa Uhuru. KMC iliibuka na ushindi wa bao 1-0. Okay. Naam, hapa twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele leo inatujuza kwamba Mbowe atoka gerezani kwa mabomu. Mdee Mea Jacobo na Nyalandu wakamatwa.
Oho, tena Bobi Wine vigogo wa Afrika kuunguruma ACT Wazalendo. Okay, marufuku kuagiza vifaa vya umeme kutoka nje. Naam. Simulizi za Msigwa, Mnyika, Heche, Ariza Zariza, taarifa yetu katika ukurasa wa 5. Magufuli atishwa na kasi ya corona. Okay, naam. Tukianza nyuma gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo hapa inatujuza kwamba bado sita tu Simba bingwa. Aha. U17 wasichana yajikinga na corona. Okay, napendeza. Yanga yaifuata Namungo kibabe Morrison ndani. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Mwananchi hapa inatujuza kwamba maajabu ya Biashara United ligi kuu bara. Okay, Gipco FC yachafua hali ya hewa FDL. Okay, naam. Hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, siku ya Jumamosi kabisa itulivu. Naam, tahadhari kama ulivyoona hapa inatolewa kila kona. Hili lishakuwa ni janga la dunia. Tahadhari imetolewa kila kona kuhusu hivi virusi vya corona. Tukumbuke kunawa, cha kwanza ni usafi. Usafi unatakiwa na kuweza kujua kutambua afya zetu pale tunapojisikia tuna dalili yoyote ile hiyo ya homa kali ya mafua, basi ni vyema zaidi kwenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu ni kwako, kwenda kupima na kuanza kujua afya mapema ili kusudi tiba ziweze kuanza mapema. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha sana hapa katika televisheni yako ipendayo Ngosha TV uweze kupata taarifa mbalimbali zinazopatikana nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia magazeti na habari zote hapa. Usiapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza na tuweze kujuzana kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Asanteni sana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.